Ya Rabbi wakubalie.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tuna wema viongozi wa kusimamia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tena ni wachapa kazi twawaaminia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Shekhe Suleimani ndiye mwenyekiti, kiongozi makini mwenye harakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shehe Hamisi huyu madhubuti, katibu Yunasi kwenye mikakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shekhe Hamisi bin Abdul Hamid kwenye taasisi sana ajitahidi.
Dr. Ibrahimu naye Dr. Warda hawa ni muhimu kwa kutupa tiba.
Umesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwa.
Laka wal mulk la sharika lak. Nashidi, mashallah, tumemsikia anasema kwamba mahujaji anaamini kwamba wanatamani kurudi tena. Naamini ni sahihi. Nishamsikia hujaji hapa anasema kwamba inshallah anajipanga arudi tena, na unatamani zaidi hasa unaposafiri na Al-Ikhlas. Mashaallah. Maelezo kuhusu safari na ufunguzi wa semina, Alhaj mwenyekiti Maalim Suleiman, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Katibu wa Taasisi ya Al-Ikhlas Hajj wal Umra Sheikh Khamis Maalim, Daktari Ibrahim Idi na Daktari Wardat Ali Rashid, naibu mwenezi ndugu yetu Sheikh Khamis Mbeto Khamis Alhaji ambaye tumekwenda naye na kisha ninong'oneza hapa, inshallah mwakani tutakuwa naye pamoja tena inshallah kwa ajili ya kwenda kumhijia baba yake au mamake.
Mama inshallah. Ndugu mahujaji watarajiwa, ndugu mahujaji ambao tumekwenda nao mwaka huu, mahujaji waliopita miaka mitatu iliyopita, na waalikwa wote ambao tumehudhuria katika hafla yetu hii fupi ya tathmini kuhusiana na safari yetu ya hija ya mwaka huu. Ndugu yetu Ibrahim, tunakupongeza na tunakushukuru, ujumbe umefika vizuri, mahujaji wameburudika sana. Mimi ni mpenzi wa nashid. Zamani tulipoanzisha wenzangu walikuwa wazito kidogo, Sheikh Hamisi, dokta walikuwa wazito, lakini mimi nikamwambia tutaendelea na utaratibu huu, lakini sasa hivi na wao utaratibu washauzoea. Maana mwaka huu nilisema kusio na nashidi, lakini wao ndio walonikumbusha bana nashidi iwepo. Kwa hivyo nashukuru sana na ninafurahi sana. Lakini tunawashukuru watu wa habari kwa kutuunga mkono taasisi ya Al-Ikhlas Haji wal Umra, kuwa na sisi muda wote tunapowaambia tu basi wanakuja. Tunawashukuru sana. Lakini tunawashukuru wote ambao wamehudhuria katika tathmini kwa kuacha shughuli zao kubwa nyingi, lakini wakaona waje waungane na sisi kuhusiana na jambo hili. Tunawashukuru na tunamuomba Allah ajalie mizani ya hasanati siku ya Kiyama kwa kuacha harakati zao kuja kuungana na sisi. Ndugu mahujaji ambao tulikwenda pamoja, nafikiri sote leo tuko katika furaha. Tuko katika furaha, kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kwenda salama na kurudi salama. Lakini vile vile kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha kuweza kuyafanya yale ambayo ilikuwa kiu yetu katika uhai wetu, na Allah akatupa hiyo taufiki ya kwenda na tukafanya. Ndugu mahujaji, sote nafikiri tunakubaliana kwamba kauli mbiu ya taasisi ya Al-Ikhlas Haji wal Umra kuwa pamoja wakati tuko hapa katika ofisi yetu tunafanya zoezi letu lile na tunaanza mafunzo yetu, lakini tutakuwa pamoja wakati wa kuanza safari yetu, lakini tutakuwa pamoja wakati tuko katika miji mitakatifu, lakini tutakuwa pamoja wakati wa kurudi katika safari yetu. Nafikiri hilo lote, hayo yote nyie wenyewe mmeyathibitisha. Wakati niko Maka, tuko Maka pale, kuna mtu mmoja alinijia akanambia, maalim bwana, mimi napata shida sana. Nikamuuliza shida gani? Sema sisi tumekuja na taasisi fulani, lakini sitaki kukwambia. Basi kufika pale tukaonyeshwa kama tumerushiwa mtama tu, ndo mnaiona msikiti huo, basi mnakwenda kisha mnarudi hapa upesi upesi. Kwa hivyo nafikiri sote ni mashahidi. Tulikuwa pamoja mwanzo wa safari, tukawa pamoja wakati tunaingia katika mji mtukufu wa Madina. Na mji mtukufu wa Madina, nafikiri nyote mashahidi, tulipofika tulisema tunapumzika kidogo, tukapumzika kidogo, lakini baadaye tukenda zetu kuswali msikitini kwa pamoja. Lakini baadaye yakaendelea ya kuendelea, lakini tulikuwa pamoja kama vile ambavyo tumeahidi. Na kwa sababu sisi jambo hili kwetu ni dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunajua tumechukua dhima, kwa hivyo juu yetu kusimamia lile ambalo tumeliahidi kwenu. Nafikiri nyote mashahidi, wakati tunaondoka katika mji wa Madina, tushamaliza harakati za Madina, tushakwenda zetu katika kituo chetu cha Dhul Hulaifa, tukahirimia, na kama kawaida ya viongozi Tukahirimia pamoja na watu wetu, ili kwa yule alioghafilika, ili tupate kumzindua. Tukaanza safari, na ninashukuru safari hii kwa kweli watu wetu walikuwa sikivu sana. Tumeanza, nakumbuka mimi katika lile basi ambalo nilokuwa naliongoza, tulileta talbia mpaka tumeingia katika mji mtukufu wa Maka. Kwa hivyo maana yake nini? Kwamba watu walikuwa wasikivu sana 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 sana, na walikuwa wako bega kwa bega na viongozi wetu. Kwa kweli hili mimi nalishukuru sana na nimefurahi sana katika mwaka ambao nilikuwa na furaha mwaka huu, lakini kulikuwa na wakati nilikuwa na huzuni, nazo nitazieleza. Kwa hivyo moja katika ambalo lilokuwa linanifurahisha kwamba yale maelekezo ambayo tulikuwa tunapeana hapa, kwa kweli watu waliyashika tena kwa magego yao, kwa meno yao ya magego, hawakuzembea. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafarajika sana, na sisi sote viongozi kwa kweli tulikuwa tunafarajika. Kwa hivyo safari yetu ikawa inaongozwa na zile talbia mpaka tukaingia Maka, na tulipofika Maka tukawaeleza watu kwamba tupumzike, na watu wakawa katika toa ya viongozi wao wakapumzika. Lakini tukaanza baada ule muda ambao uliopangwa, tukenda kuitekeleza tawafu yetu ya kwanza, tawafu ya umra. Nashukuru na ninafurahi tena kwa mara ya pili, tulikwenda mwaka huu na watu 95 kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tawafu hii kama kawaida ilikuwa inaongozwa na viongozi wenyewe, kwa sababu sisi hatupendi kuwasukuma watu, kwa sababu watu wamekuja kwetu sisi kwamba wametuamini. Kwa hivyo na sisi tunafanya kila jitihada kuhakikisha tunausimamia ule ukweli wetu tuliowaeleza watu. Kwa hivyo na hapa vile vile natoa shukrani tena, kwa sababu watu 95 na asikuponyoke hata mmoja, ujue hilo jambo kubwa sana. Kwa hivyo nilifurahi kwa sababu yale maelekezo niliokuwa nayatoa, watu wakati mwingine walikuwa wananiona mkali, hey, huyu bwana mkali. Nawaambia wanaume warudi nyuma, wanawake waweko mbele. Kwa sababu gani? Vina mama wao mwendo wao aste aste. Kwa hivyo kama tawafu mimi naongoza na watu tena wanawake watatuponyoka. Kwa hivyo hilo hawakulifahamu wao, lakini mimi nilikuwa nalisisitiza. Kimuona mwanamume kaja mbele, naambia rudi nyuma, wala tena hapa naeka 11 hapa na uso nishaukunja vizuri, basi mwenyewe mtu anakroa anarudi nyuma. Kwa hivyo natoa shukrani sana kwa sababu tawafu ile ilikwenda vizuri. Tulifanya tawafu na watu wetu wote, na kulikuwa ndani ya Alkaaba kuna rindima pale, lakini Allah akatupa taufiki, tumepata kupenya tukaingia, na wenzetu wengi wamefanya juu tawafu, na mnaiona hali ya juu tawafu inakuwa vipi uzito wake. Kwa hivyo Allah akatupa taufiki hiyo, tukafanya tawafu, tukaswali nyuma ya makamu Ibrahim na watu wetu wote, tukenda sai, tukamaliza, tukarudi hoteli na watu wetu wote. Hili kwa kweli ni jambo la kushukuriwa sana. Tumshukuru sana Allah kwa sababu katuwafikisha kwanza mara ya kwanza kuifanya tawafu tukawa tuko wamoja, na tukaifanya tawafu hali ya kuwa iko chini ya usimamizi wa viongozi. Hili kwa kweli mimi limenifurahisha sana, kwa sababu tungewaacha tu watu. Mwanadamu ndo mwanadamu, unasoma hapa vizuri, lakini ukishaiona tu ile Alkaaba yanaingia kama mawenge hivi fulani, unachanganyikiwa kila kitu. Sasa kama huna uongozi, hakuna wasimamizi vizuri, ndio unarudi mwenyewe unajisuta katika nafsi yako, kwa kweli nimefanya au sijafanya.
Kwa kweli hili sisi tunamshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jengine, ikafika ule muda wa ibada sasa, lakini vile vile tukawa tunatoa maangalizo kila mara kwamba watu wapate mapumziko. Kuna watu kama kawaida wakawa wanapiga chenga zile za kawaida zile lakini sisi tulikuwa tunafurahi kwa sababu najua mwanafunzi akihitimu vizuri anakuwa anapenda kutumia yale maarifa yake ili ajijenge vizuri. Kwa hivyo na sisi tumefurahi, lakini ile tulikuwa tunaitoa indhari ile ili kwamba sisi tulilioendea ni ibada. Kwa hivyo mtu akijisokota na mambo mbalimbali, mambo mengi, ikija ikafika ile muda siku ya ibada tena kuna jambo anakwambia mimi siwezi nikafanyiwe, mimi jambo hili siwezi, kwa sababu ishajichosha sana na ishafika pahala hawezi tena kufanya yale mambo ya lazima ya ibada ya hija. Kwa hivyo hili tunalishukuru. Unajua ukiwa wakati mwingine unafoka kidogo, watu wanarudi, tusende bwana, tusubiri kwanza, tusende. Kwa hivyo watu wakafanya subra. Kwa kweli tukaingia katika ule mwezi 8 mfungo 3, tukaondoka katika mji wa Maka, tukaanza kwenda katika zile sehemu za mashair. Vile vile namshukuru tena, tunatoa shukurani sana kwa Allah. Tulikuwa watu wa mwanzo kuondoka Maka, tukaenda zetu katika sehemu zile za mashair, si kwa uwezo wetu, lakini Allah, na kwa sababu uongozi tuliokwenda wote wengi walikuwa masharifu. Kwa hivyo Allah wakiwa na tunawaambia sana tuombeeni. Kwa hivyo ikawa wepesi kwenda zetu. Tumeona Mina pale tulivyokaa. Mina haikuwa vile, Mina haikuwa vile. Pale kulikuwa kuna we kila wakati umeroa, umeroa joto, mwenye presha anapanda presha, mwenye nini anapanda nini, ili mradi shida, tabu, dhiki moja kwa moja. Lakini tumeona mwaka huu mambo yamekuwa vizuri, kwamba wenzetu juu ya jambo hili la ibada wanajitahidi sana sana. Kwa hivyo sisi tumeingia pale kama ambao tunakula wale watu wa mjini wa Sheikh Salum, vipi ile nini ile koni kwa mrija kabisa, unafurahi kabisa, unalala, hakuna joto, hakuna, ili mradi raha juu ya raha. Kwa hivyo tumshukuru sana Allah. Lakini ikawadia siku ya kuondoka pale, siku ya pili tukenda zetu Arafa. Na Arafa vile vile tukapata sehemu iliyokuwa nzuri kabisa, tukashuhudia sote. Lakini kuondoka kwetu hapa ikawa taasisi ya Al-Ikhlas ni taasisi inaondoka mwisho kwenda zao Muzdalifa. Lakini na hapa Allah akatia rehema zake na baraka zake. Kwa kweli sisi tulishangaa, maana pale tuliposhushwa pale, ukitizama huku nyomi, ukitizama huku nyomi, watu wamelala utazani nzige. Kwa hivyo daktari nikamwambia, bana, fanya ile operation wako ile survey yako. Akapiga survey pale pale mwaka ambao tuliondoka ule mwaka juzi tulipokaa, ndo pale pale kama Allah katutengea akatwambia pale pale pahala penu mnakwenda kulala.
Takbir.
Kwa hivyo sisi tunamshukuru sana Allah juu ya kwamba sisi tumekuwa mwisho kuondoka na ndio huo utaratibu, lakini Allah katuwekea mazingira yaliokuwa mazuri, tukalala hapo vizuri. Asubuhi yake tu baada ya kusali salatu subuhi tukenda zetu Jamarati. Jamarati tulikuwa pamoja, Jamarati tulikuwa pamoja. Kuna watu wananiambia mahali bana, Jamarati nilikuwa naona utamu bana, sema nilikuwa na enjoy sana. Kuna mtu kapiga picha ile anarushia, unaona, anaambia mimi nikiona hii tu ndo naona utamu wote wa hija naona hapa. Kwa hivyo Jamarati tunamshukuru Allah katuwafikisha, tumekwenda na tumerembea. Baadaye kama utaratibu wa taasisi, sisi hatutoi fursa ya watu kwenda zao Maka, na kwa sababu hatutaki watu tena kurudi hapa, mtu anaumwa kuanzia alipoenda Maka mpaka yeye kila Kuna watu Kama nilivyokuambia, watu wananifuata wananiambia kuna watu wamevimba miguu, wanawake wamevimba miguu, kwamba anaambiwa kitoka hapa Jamarati moja kwa moja Maka. Watu wazima maskini wanaumwa mpaka leo. Kwa hivyo sisi taasisi kama taasisi, haya tunayatizama vizuri. Huu si mzigo, hii ni ibada. Maana mzigo unampa wewe, ukibeba utachukua, huwezi utabeba. Hii ni ibada. Kwa hivyo lazima, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika maneno yake, dini ya Kiislamu ni dini nyepesi. Hakuna ambaye atoitia dhiki isipokuwa atapata dhiki mwenyewe. Kwamba wewe ujilazimishe mambo ambayo si ya lazima, kwa hivyo shida na tabu utapata mwenyewe. Kwa hivyo kama taasisi, na hapa tukaika msimamo, hakuna ruksa yoyote ya uongozi wa taasisi ya Al-Ikhlas ambao uko chini ya dhamana ya viongozi wao kwenda zao Maka. Watu wote wapumzike. Tukiondoka hapa tutakwenda kuyafanya yote, na watu mashahidi wenzetu wamerudi, anaamshwa kalala, watu wanaswali yeye kalala, kachoka, mtu yumaji nafsi yake. Kwa hivyo sisi hatupendi kuyafanya mambo ambayo ya dhiki, kuwatia watu dhiki na shida ambayo hayana ulazima wa kwamba lazima ndo kama hujafanya wewe unakosa kubwa mbele yako, na hadi ya kuwa ruksa Mtume sallam kaitoa. Sawa eh? Kwa hivyo na hilo vile vile tunashukuru kwa sababu watu wetu wote walitulia. Mwaka uliopita kuna watu walichomoka, bwana maalim niachie tu nipime nijipime. Kufika Maka kaumwa mpaka basi, anasema ananjia chumbani, mwalimu wallahi najuta, najuta, bora ningekusikilizeni. Kaambia pole bwana, huku namcheka nafsi yangu bado sasa wewe. Nacheka, naambia bado wewe si unakaidi uongozi bado wewe. Kwa hivyo hii ndio utaratibu. Ukenda kinyume na zile taratibu ambazo sisi hatukuna ambaye tunamtakia shari, watu wote tunawatakia kheri, kwamba sote tumeendea kheri na sote tufanye kheri. Kwa hivyo na hapa vile vile tunamshukuru Allah kwamba watu wasikivu hawakwenda, lakini siku ya mwisho tulipokwenda kurembea, tukenda zetu kwa pamoja, tukarudi Maka. Siku ya pili tukenda kufanya tawafu lifadha, na hiyo vile vile ilikuwa chini ya uongozi wa taasisi. Lakini na ya mwisho ya kuaga vile vile ilikuwa chini ya uongozi wa taasisi, kwamba hili kwetu sisi ni deni, na tukawa tunajisema katika nafsi zetu ni wajibu wa kulisimamia lile ambalo tumeliahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mbele ya waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukenda kutekeleza ibada ya mwisho ya tawafu ya kuaga. Mimi na Sheikh Hamisi na daktari tulikuwa tuna kazi tatu. Tuliwapeleka watu ambao wakaondoka, tukija tukenda tena tukawapeleka watu wakaondoka, tukija tukenda tena tukafanya, ili mradi, kwa sababu hili kwetu ni deni, kwa hivyo wajibu wetu kulifanya kwa ufanisi, na kwa sababu tunawatakia kheri watu, kwamba watu malengo yao, watu madhumuni yao, kwamba wamekwenda kuitekeleza ibada ya hija kama kauli ya Mtume sallam, alhajjul mabrur laysa lahu jazaan illa aljanna, hija iliyokubaliwa haina malipo isipokuwa pepo. Kwa hivyo pepo mtoaji ni Allah, lakini sisi tuoneshe lile ambalo kwetu sisi lipo chini ya mikono yetu, kwamba sisi uwezo wetu kwenda na watu kuwasimamia kulifanya jambo hili. Kwa hivyo yaliyobakia tunamwachia mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi kama sisi tumeonesha ijtihada yetu na juhudi yetu juu ya jambo hili. Kwa hivyo kwa upande wetu kama taasisi tunamshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa pamoja, lakini kushirikiana, lakini kuwa wasikivu. Hili kwa kweli limetupa moyo sana na tukawa wepesi wa kuyatekeleza haya. Moja ambalo lilikuwa lilonitia huzuni, mawili haya linitia huzuni sana. Jambo la kwanza, baada ya kufika Maka kuna utaratibu wa ziara. Miaka iliyopita tulikuwa tukifika Maka Tushakaa mfano siku ya kwanza ya pili tunazungumza na watu wa basi, watu wa basi bana, kesho tuna ziara taasisi ya Al-Ikhlas. Kwa hivyo wanakuja na mabasi kama mawili matatu kadri ambayo tumezungumza. Lakini mwaka huu haikuwa hivyo. Mwaka huu kuna zile kabla ya kuja hapo, kuna hizi ambazo zinasimamia taasisi ya hija, lakini kuna watu ambao kama ni maagent wao, hawa ndo waliokuwa wanadhamana safari hii ya kusimamia ule usafiri, tofauti na ile miaka iliyopita, kwamba sisi kama taasisi tunazungumza na wale wenyeji wetu wanatutafutia utaratibu wa mabasi ambayo tumeyapenda sisi wenyewe, tunakwenda ziara. Lakini safari hii kidogo mambo kama tunavyosema, kila siku ibada ya hija inabadilika badilika mambo yake. Miaka iliyopita, sasa hivi tuko Mina pale tunaambiwa bana, mnatakiwa mlete orodha ya mahujaji ambao mnatakiwa, manake ile ibada ya hija yote mambo yake yote sheko wazi. Sasa tofauti hiyo, na kila siku tunawaambia mtu ambaye anaazimia jambo hili kwamba aazimie mapema, lakini si kuazimia tu na umuoneshe Allah kwamba wewe uko tayari wa jambo hili, basi Allah atatia hidayah yake. Wewe usiseme mimi mpaka nifanye hivi mpaka ifike milioni ngapi. Wewe kile kile ambacho unacho mwambie Allah, nafsi yangu Mola wangu unaijua, na mimi ninatanguliza kwa jambo hili jema, ya Rabbi litie baraka na kheri jambo hili langu. Allah atakufungua na utafanikiwa ukenda kuitekeleza ibada ya hija. Kwa kweli mabadiliko makubwa ya kiuchumi na mabadiliko makubwa ya mambo mengine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia, lakini watu bado wamelala ule usingizi wa gubigubi ule. Tuzinduke na tuwazindue watu wetu kwamba jambo hili utekelezaji wake kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anakupa kile ambacho umekitoa na anakupa mbadala wa kile ulichokitoa. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, ulitekeleza jambo hili, umejiwekea jambo zuri mbele ya Allah, lakini umejifungulia ufunguo wa kheri na baraka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usafiri wa Maka haukuwa vizuri mwaka huu. Kwa hivyo tukakutana Sheikh Hamisi na daktari, tukaambia jamani, jahazi inazama, na hii ikizama yote haya ya kheri tuliohangaika tukajitahidi kuyafanyia juhudi, haya yote yatakuwa yataonekana hayana maana. Tena itakuwa hayo ndo watu ndo watakamata slogan hilo kwamba kosa kubwa kwamba watu hawajui utaratibu ule na mambo mengine. Kwa hivyo tukasema iwe iwavyo, tukaingia hasara mara tatu, maana tuna kodi basi moja riali 1000 mfano 500. Kwa hivyo tukakodi mara tatu yake ni Costa vile, ili twende ziara. Na hii yote kujiweka usalama sisi tujepata amani. Maana yote kama nilivyosema, yale tuliyoyafanya kwa juhudi kubwa yangekuwa yanaonekana hayana maana yoyote. Kwa hivyo hili kwa kweli lilikuwa linatulia huzuni, na tukaamua kama uongozi iwe iwavyo, tufanye utaratibu wowote twende ziara. Allah akatupa taufiki tukenda ziara. Kwa hivyo hili moja ambalo lilikuwa linatutia huzuni sana. Lakini jambo la pili, mwaka huu kulikuwa kidogo kuna msongamano wa mambo, tukafika pahala tuondoke, muda wetu wa kukaa Maka ushamaliza, lakini tukazungumza na zile ofisi ambazo zinasimamia mamlaka ya hija kule Saudia, na wakazungumza na watu wa hoteli. Kwa hivyo tukapata ahueni kidogo. Baada ya kulipa dola 500 kwa kila hujaji, tukafanyiwa takfifu kidogo. Kwa hivyo na hili ambalo lilikuwa linatutia huzuni sana, manake tuwaondoe watu pale tuwapeleke Jida au tuwatafutie masinagogi pale pale yaliokuwa hayana kichwa wala miguu. Kwa hivyo yote yale Walituweka pahala pazuri, wakatutafutia masinagogi bwana, mbu watupu bwana, makunguni watupu bwana. Kwa hivyo tukasema kama taasisi na tukazungumza na mamlaka ya Saudia, tukawaomba sana, wakazungumza na watu wa hoteli, tahamaki watu wa hoteli, nafsi zao zikatulia kidogo, tukapata takfifu. Kwa hivyo haya yalikuwa yanatuweka katika hali ngumu sana, lakini Allah akatupa ufunguo wake na wepesi wake, yakafunguka haya. Lakini la mwisho ambalo lilikuwa hilo ndo linatumaliza samaini na machango kuhusiana na safari, tuliwaona wenzetu wametolewa kama leo saa 1 mpaka siku ya pili hawajaondoka, wako nje pale na hoteli muda wake wa kukaa ushamaliza, wana safari ya kwenda zao Madina, jua kila kitu, nyote mashahidi mliyaona. Lakini tukamuomba sana Allah akatufanyia takfifu. Sisi ulipofika muda wetu ikawa salama, tukaondoka moja kwa moja. Kwa hivyo haya ndo sisi kwa upande wetu yalikuwa yanatula roho, lakini mengine yote tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, imekwenda vizuri, na tunawapongeza nyote mahujaji kwa kuwa pamoja na sisi, lakini kwa kuwa wasikivu juu ya taasisi yenu ya Al-Ikhlas. Kama nilivyosema awali, tuko Maka tunamaliza pale. Kama tumemkwaza mtu atusame, tulisema sana, tunaendelea kusema kama kuna mtu tulimkwaza, kwa kweli si makusudio, atusame sana. Sisi nyinyi nyote ni ndugu zetu, wazee wetu, marafiki zetu, sisi hamjatufanyia lolote, sisi yote tulikuwa tunaona tunakwenda vizuri, sawa eh? Kwa hivyo kama kuna mtu tumemteleza, tumemnini, tunaomba atusamehe. Lakini mwisho kabisa tunasema sasa tunafungua rasmi ile kikao chetu cha tathmini. Kila mmoja wetu aeleze nini kaona, jambo gani kaliona juu ya taasisi ya Al-Ikhlas, ili inshallah tupate kuyatolea maelekezo. Tunaweza kujibu tutalijibu, tuliokuwa hatuliwezi tutatoa mwongozo uliokuwa mzuri. Baada ya kusema hayo, semina yetu ya tathmini tumeifungua rasmi sasa, iko tayari kwa ajili ya kuendelea yale masuala na maelekezo mengine inshallah.
Katika wakati huu na sasa hivi tupo katika majlisi hii tukufu ambayo waliomo humu ni watukufu, wanatoka katika mji mtukufu ambao umefadhilishwa na aliyokuwa mtukufu. Mwenyezi Mungu tunamuomba atukubalie hija zetu, na wale ambao ndugu zetu hamjenda, Mwenyezi Mungu akutilieni nguvu na baraka na neema na nyinyi mpate kwenda. Na si ambao tumekwenda, Mungu atukubali hija zetu, lakini pia atujalie tena kwenda. Na wale ambao hawajahijiwa, basi Mungu atupe nguvu tukawahijie wale ambao hawajahijiwa inshallah. Mimi nimelazimika kusema mwanzo kwa sababu nimechukua udhuru mapema kwa mashehe. Kwa hivyo jina langu Hemed Rashid Suleiman, natokea Mfenesini. Kazi yangu Madrasa Mariam, nasomesha tu, ndio kazi yangu na kuwahifadhisha vijana Qur'ani. Inshallah mimi cha kusema kikubwa sina, lakini siku moja katika darasa yetu alisema mwalimu wetu alikuwa anatoa shukrani zake. Kwa hivyo katika kushukuriwa akasema, fala ashkurannaka ma hayaitu wa in amut fala tashkurannaka anzumi fi qabriha. Anasema nitakushukuru muda wote nikiwepo hai, na kama nitakufa basi mifupa yangu itakushukuru kwenye kaburi. Na mimi nasema kwa niaba ya wenzangu, na kila mmoja atasema, sisi kibaya hatujakiona katika taasisi yetu, chochote hatujakiona. Na kama tungalikiona tusingechelewa kusema, kwa sababu kusema kwetu ndio maelekezo ya taasisi yetu. Tungeomba tukione ili tuseme, ili kusudi taasisi yetu ipige hatua zaidi, lakini hatujakiona. Kilichobakia ni kutoa shukurani na kuipongeza na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowafikisha basi awafikishe ziada zaidi. Mimi ni mmoja katika ambaye wakati wa saa 5 za usiku, katika ndugu yangu mmoja alioenda katika taasisi nyingine alinipigia simu akaniambia nishuke hotelini pale, alikuwa tunataka tuzungumze kidogo.
Sasa alipoona hoteli yetu pale barabarani akaniambia hii ndio hoteli yenu? Nikamwambia naam, hii ndio hoteli yetu. Sasa akasema basi nyie taasisi yenu imekutafutieni hoteli nzuri. Halafu akasema sisi hoteli yetu iko ndani, halafu taasisi ile inachukua pesa nyingi zaidi kuliko taasisi yetu. Amevutika yule sasa na taasisi yetu, na alhamdulillah kila mwaka anapeleka watu wawili au watatu. Ilikuwa leo nije naye, lakini amepata dharura kubwa sana. Nimeshazungumza naye kwa sasa atajiunga na taasisi yetu, na kila mara ana watu wawili watatu anawapeleka, alafu ni mtu wetu wa karibu sana. Kwa hivyo bila shaka mazuri yao hawa ndio yatakayopelekea kama tumeenda 95 na taraji kwamba mwakani tutafika, mtasema nyie inshallah. Aha, inshallah khair. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu Sheikh Suleiman na dokta wetu na wengine viongozi wetu, alhamdulillah, Mungu akulipeni. Kila aliyekuwa anaumwa na unyusi, basi Biwarda yuko tayari kwa upande wenu, na dokta wetu tunamuita Jembe sisi, Dokta Ibrahim tunamuita Jembe, alhamdulillah, alikuwa haki kitako. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe wepesi na ufanisi wa kazi zake, ili azidishe kuitumikia jamii, kwa sababu kila mmoja siku ya kiyama ataulizwa mchango wake katika jamii ni kitu gani. Kuna watu wanaishi katika ulimwengu lakini hawaonekani mchango wao wanaotoa katika ulimwengu, lakini hawataachiwa bure. Swala mzuri, siku ya kiyama kila mja mchango wako katika jamii umechangia kitu gani? Tunaiomba taasisi yetu na kuiombea dua, Mwenyezi Mungu aizidishie baraka, na sisi mahujaji kila wakati tuhitajeni vizuri, tukisali tahajjudi, tukisali dhuha zetu, tuiombeni dua taasisi yetu inshallah. Baada ya shukrani zangu hizi, basi sina ziada isipokuwa tunaiombea dua taasisi yetu, Mwenyezi Mungu aijalie kheri na sisi atutie kheri inshallah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihi alkarim, amma ba'd. Awali ya yote kwa kweli ni kumshukuru Allah jalla fi'ala tabaraka wa taala kwa kikao kilivyokuwa cha tathmini, mashallah, kimeleta faraja kubwa kwamba watu wote takriban na waona tuliokuwa tumekwenda wapo kuyasikiliza haya ambayo mashallah tumekuja kuyatathmini. Mimi nahisi niseme machache na nishanong'onezwa hapo kwamba muda amiri, kwa hiyo dakika zako unatakiwa uzitumie vizuri. Maneno yote mimi nithibitishe aliyoyasema kiongozi wetu Sheikh Suleiman, kiukweli ni maneno hayana uongo na ni maneno ya kweli yote. Kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa ni moga, tena moga mkubwa sana wa kwenda hii safari. Nilikuwa sitamani, lakini nilipoiona zile taratibu tokea tunaanza Madina, jinsi ya ziara za Madina na mafunzo walioyakitu kila mahala tulipofika wakitoa darsa. Hapa tuko Uhudi, palifanyika nini? Kila mahala. Hapa tuko kwenye shamba la mitende, kulikuwa na nini? Kila tulipokuwa tunaenda, viongozi wetu walikuwa wanatuonyesha, wanatufahamisha na namna vile ya kwenda. Lakini mambo si hivyo. Tulipokuwa Madina sisi tulikuwa tunaona tabu, kwa nini twende Maka, kwa yale mazuri ambayo tuliyaona Madina. Na ikitokea changamoto wanarudi viongozi kutuambia. Kwa mfano, kulikuwa na changamoto ya kwenda Raudha. Changamoto hii ilitupa kigugumizi sana, lakini kila wakati viongozi wakirudi kutupa nasaha, kutuambia twafanya juhudi, mambo yamebadilika, lakini ikipatikana chansi tu basi tutakwenda. Ala kulli hali, kama kesho tunakwenda zetu Maka usiku wa saa 7, tukaambiwa tutakwenda Raudha, na tukaenda kweli Raudha kwa juhudi na bidii walizokuwa wakizifanya viongozi. Lakini mambo si hayo. Tulipotoka tukafika Maka, tukaambiwa tupumzike, na tukaambiwa saa 5 kwa pamoja tutakwenda zetu kutufu tawafu. Basi viongozi, ilipofika muda huo tulitoka tukaenda kwa pamoja kama alivyoeleza Sheikh Suleiman. Mahala ambapo nikiogopa sana ni hapo tawafu.
Kwa nini niogope? Watu walikuwa wananiambia ukifika tawafu, ukifanya mchezo waanguka, kanyagwa, unalaziwa ubao wa Maka, unakufa kule kule. Sasa kunenda ndio unanipiga, lakini nilipofika tukaanza raundi ya kwanza, jinsi ya viongozi walivyopanga ile safu kama vita, yani kwamba viongozi watatu wako mbele, wanawake katikati, tunaangalia wanaume zile kanga, angalieni kanga hizo, na tunaangalia kile kidude ambacho alikuwa katika mata mwevuli anaokwenda nao kiongozi wetu, na nyuma kuna viongozi wengine ambao mfuateni huyo Sheikh Hamisi anakuambia mfuateni Sheikh Suleiman, mfuateni Sheikh Suleiman, mfuateni. Basi alhamdulillah kupata ile raundi moja nikasema kumbe mambo ya kawaida sio vile nilivyotishwa, msitishike, moyo ukawa uko makini. Lakini sehemu nyingine ambayo ilikuwa inanitia hofu sana ni sehemu ya Jamrati. Niliambiwa hii kwenda kupiga mawe, kwa taarifa yako, ukiteleza umeumia. Na kweli kishindo kilikuwa kikubwa sana. Lakini viongozi kwanza na msifu Dr. Ibrahim, Dr. Warda, watu wote wanafanyiwa kliniki kabla ya kwenda ile safari, wanapimwa, huyu anaweza kwenda, huyu hawezi kwenda. Mimi mwenyewe kwa ile hofu niliyotiwa, niliwaomba viongozi wangu, nikamwambia jamani, mimi naomba nikapigiwe. Akaniambia hapana, Amiri Kombo, wewe unajiweza, na daktari mpaka akuthibitishe, na hajathibitishe kama wewe huwezi, wewe uende. Basi alhamdulillah ni kweli. Sasa tulipofika tukasema hii umma huu hilo guzo tutalipata wapi? Lakini viongozi nifuateni mimi, anasema. Sasa ile kukisi ndio husudu ile, anakwenda hivi, yani unafika kwenye guzo lenyewe hilo hapo, yani kwa umma wote ule unapiga bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Mimi kwa ile namna yangu nikawaambia viongozi wangu, mimi nilikuwa na mawe 8 lakini nimepiga 7 kwa sababu hili la 8 nikamuona baada ya kupata mawe mengi ule shetani, tumefahamiana, kakimbia. Lakini viongozi wanasema hatumpigi sisi shetani, tunafuata vitendo walivyowakifanya Nabii Ismail, Nabii Ibrahim na mama mke wa Nabii Ibrahim, na walivyo wakifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi maneno ameyamaliza, lakini mimi nasema ya kwamba mtu akitaka afanye hija ya amani na salama bila kuchoka, bila kupata dhiki na shida, basi taasisi ya Ikhlas ni taasisi ambayo jamani, tafadhali popote mlipo na sie tulipo, watu wanong'oneze jamaa zao. Nimeshaanza kuwakampeni watu, nishaanza kuambia watu, na mmoja hapa alikuwa leo aje kapata dharura anauma, lakini kanambia mahali itabidi mimi uje unichukue unipeleke kwenye hiyo taasisi, kwa sababu mwakani natiania kwenda. Nikamwambia basi usende popote. Hiyo na istikama vipi? Nikamwambia hapana, njoo kwenye taasisi ya Ikhlas. Sisi tulikuwa hatuchoki na tulikuwa tunawaudhi viongozi wetu, lakini walikuwa na subira kwetu pamoja na maudhi yetu tuliyokuwa nayo. Lakini mimi kule Mina nimekutana na mtu akaniuliza umekuja na taasisi gani? Yeye ana taasisi yake. Nikamwambia mimi nimekuja na taasisi ya Ikhlas. Akasema mashallah, Ikhlas wako vizuri sana, wako vizuri tena wako vizuri sana. Yaani yeye ana taasisi lakini anaisifia taasisi ya Ikhlas. Angalieni jamani, mtu ana taasisi yake bado anaisifia taasisi ya Ikhlas. Naomba bwana, kwa juhudi na bidii na walizozifanya viongozi wetu kwa mara hii, basi kila mmoja aweke nia kumwambia mwenzake na aweke nia kurudi tena kwenda hija. Mimi hapa ndipo ule woga wangu wote umenitoka. Ilikuwa woga wangu ni lile shuka umenitoka, woga wangu mwingine ndege umenitoka, sababu ile shuka toka nilipolifunga halikuondoka tena mpaka nikaambiwa sasa hivi ni wakati wa kuvua shuka baada ya kunyoa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa kheri. Lakini pale Maka alikuja mtu akaniita mimi kama alivyoitwa Shenane, akanambia nyinyi mko wapi hoteli hii? Anasema sisi jumuiya yetu matajiri na hatukupata hoteli nzuri kama yenu bana. Nyinyi wanyonge ambao nyinyi jumuiya Ikhlas, bana viongozi wenu wako vizuri. Lakini mbali ya hivyo kuna watu wao wako huko Zanzibar wanawasifia viongozi kwa zile picha anazorushiwa, asema lakini mbali na mbali Lakini viongozi wako makini sana kwa vile uendeshaji wanavyokuendesheni vizuri, bila kupotea mtu yoyote, bila kupata tabu mtu yoyote, wala kusikitika mtu yoyote. Tukienda kwenye hayo mahoteli, we tulikuwa tuna enjoy vibaya, tuna enjoy kweli kweli, na tunasema mtu anatoa ile pesa yake inatumika kihalali kabisa bila shida. Na Sheikh Hamisi kila wakati alikuwa anazungumza na wale watu wa hoteli, achiwo tulivyokubaliana, tunda fulani silioni hapa, tumekubaliana matunda apple halipo hapa, naona maji hayapo hapa, naona mayai hayapo hapa, naona nyama haipo. Alimradi anafanya juhudi watu waridhike, na tulikuwa tunaridhika. Mwenyezi Mungu akubarikini kama mlivyochukua juhudi na dhima. Kwa kweli dhima kwa upande wetu sisi imeondoka kwenu, hamna malawama ya aina yoyote. Mimi napata kusema hivyo, sijui, lakini nasema kwamba sisi mtusamehe mlio mkituongoza. Sisi wenyewe tunajua kuna kitu tulikikosea kwenu, lakini tukaja tukaomba radhi na kwa viongozi wetu wakatusamehe. Na mpaka sasa hivi naamini Sheikh Suleiman na Sheikh Hamisi na Dr. Ibrahim na Dr. Warda, hawa viongozi mashallah wametusamehe kwa yale tuliyokosea kidogo, si sana lakini kidogo. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka, atupe kheri. Taftahuna biha abwaba ridha wa taysiri wa taghliqu biha anna abwaba sharri wa ta'siri. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Amin. Kuna vitu vya watu mmechukua.
Samahani. Mwambie samahani.
Haya.
Ina mama zamu yenu. Amiri Kombo, mashallah, kwa kweli inaonekana mambo yalikuwa mazuri huko. Kauli mbiu ya Al-Ikhlas ni kuwa pamoja, mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari, na inshallah tuwe pamoja hadi peponi. Sheikh Juma anasema.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sitakuwa na mengi, mambo yote yashazungumza na Sheikh Ahmed pamoja na mzee wangu Mzee Kombo. Niseme kwamba tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa taasisi yetu, kama walivyozungumza, wamejitahidi vya kutosha. Kwa hiyo kuna kitu kilisemwa hapa kwamba dokta kwamba ni jembe, naona jembe jepesi, dokta panga chinja, jinsi vile alipokuwa akihangaika mbele ya wazee viongozi wetu, mwenyekiti na katibu. Lakini niseme tena, dokta sio jembe, panga. Baki panga ukipiga unakata moja kwa moja, jembe utapata kovu utaenda kushoto. Niseme viongozi wote wa Ikhlas, hakuna mlotukosa. Wengi tuliokwenda ni wageni wa msafara, lakini umefanya jitihada kubwa sana. Tumekwenda nao sambamba kama mlivyosema kwamba wanawake mbele, wanawake ume nyuma, na tumekwenda nao toka Muzdalifa mpaka dada zangu wengine walikuwa tena very tired, lakini sisi wengine tulikuwa tunachukua mikoba tunatia maji. Wanatuambia kwamba, nauliza vipi dada, hebu tigie maji nini kunywa maji, lakini hatuondoki mpaka tukahakikisha tumefika pale Mina salama na amani. Hilo vile vile tunakushukuruni kwamba mmetugawia kazi, na sisi Mimi na dadangu hapa Bi Waride, sisi tuambiwa kwamba tunatumikiwa hapa tulipokuja katika taasisi hii kwamba wazee wa busara, na busara tumeitumia. Sina zaidi niseme kwamba namtakieni kila la kheri, na inshallah tuko katika mikakati ya kutafuta mahujaji mwakani ili taasisi yetu iwe juu zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, Alhaji, kina mama maiki mnayo, walikuwa tayari, karibu. Upo mkono, napewe maiki iwashwe. Iko maiki huko, hauna hii tulete huko.
Nani anaongea? Simama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Najisikia aibu sana na unyonge sana kwamba sauti ya mwanamke haikusikika kuzungumza hii Ikhlas. Ikhlas ni kama taasisi nyingine ambazo zinasafirisha mahujaji, lakini ina upekee na vile vile ina ukweli kuhakikisha kwamba mahujaji wao wanaongozwa na wanatimiza ile ibada kama ambavyo inastahiki mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoitaka itekelezeke. Ni sote washuhuda wa hayo ambao tulikwenda Maka na takriban miaka ya nyuma, lakini zaidi mimi nitazungumza huu mwaka ambao sisi wenyewe tumeingia katika ibada hii ya hija. Tangu awali ya safari na kabla ya safari, tupo hapa tulishibishwa kielimu na kuona kwamba tukiangalia taasisi nyingine zinachelewa kutoa elimu kwa mahujaji, lakini taasisi ya Al-Ikhlas mpaka wenzetu wanatulalamikia, tunapata mafunzo, tunashibishwa elimu, lakini vile vile tunaungwa kwa kitu kimoja, kama ambapo tunaambiwa kauli mbiu ya pamoja. Mimi ndo kwanza nisikie kauli mbiu hapa, lakini sisi wenyewe tulikuwa tunajua kwamba tumeunganishwa kwa kitu kimoja. Hakuna ambaye alimsaliti mwenziwe, sote tulikuwa tuna imani moja ya kutekeleza ibada. Wanawake kwa wanawake tukikaa pamoja, mtu kama tayari anakuwa na shida, basi tunaunganisha shida ile kuitekeleza, na kila mmoja anahisi kwamba ametendewa haki. Aliyekuwa mgonjwa alijihisi anapata faraja na vile vile kupoa hapo hapo na kutekeleza ibada. Aliyekuwa ana dawa pembeni, basi anapata ushauri wa daktari na anaambiwa dawa hii inafaa, basi mgonjwa anapewa dawa ile na kufanikisha. Lakini vile vile tuliona ajabu kubwa wakati tuko Madina, kwa upande wa wanawake kulikuwa kuna ugumu kufika Raudha, lakini wanawake viongozi walisimama imara na kupata ushauri wa viongozi wanaume ambao tumekwenda nao na vile vile wanawake wenyewe, na tukahakikisha kwamba Raudha tumefika, na alhamdulillah kila mmoja karidhika. Tulikwenda mbio na tukafika pale na tukapata kuswali rakaa mbili, na kila mmoja akasema kwamba kweli Madina tumeiaga, lakini Raudha tumeifika. Kila mmoja kiu yake ilikuwa hapo na tumekutekeleza. Na wale ambao walichelewa kufika pale, basi viongozi muda wa usiku waliwachukua na kwenda kutekeleza hilo. Kwa hiyo kwa upande wa Ikhlas hakuna anaachwa kutekeleza ibada katika kipengele baada ya kipengele. Lakini vile vile wakati tuko Maka tunaona kwamba viongozi walitimiza azma, na kama tukiona neno hili wanalitaja, wakati mwingine wanakaribia kulengwa na machozi, kwa sababu wanahisi kwamba azma ile ni kusimamiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa ujanja wao. Na kweli Mungu aliwasimamia na akawapa taufiki na tauhidi na kuona kwamba anatutendea haki, kwa sababu tulipofika hoteli kuna baadhi ya watu, nafikiri yule mpishi alipopewa idadi ya mahujaji 95, yeye akasikia idadi ndogo kabisa, wengine walikosa chakula. Lakini hapo hapo uongozi uliingia mbioni na ukasimamia, na sisi na mimi ni miongoni mwa watu ambaye nilikosa chakula, na tukahakikisha kwamba tumepikiwa chakula na chakula kilikuwa kizuri kweli, na tukapata sote, hakuna ambaye alilalamika. Kwa hiyo kunapotokezea tatizo, viongozi wanakuwa wako karibu sana na kuhakikisha kwamba tatizo lile wanalitatua mara moja kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile sisi kama sisi wenyewe tulionekana kwamba hakuna mtu ambaye anachanganyikiwa katika suala la ibada. Tunaulizana, kwani kipi hujakifanya, kipi hujakiweza?
Mtu anaposema vile, basi tayari tunakaa pamoja na kuona kwamba anasaidiwa kuweza kutekeleza swali kama lile. Halikadhalika tuliendelea katika masuala ya ibada mpaka katika sehemu tofauti, tulikwenda Mina takriban huko Jamarati, halikadhalika na kwingineko. Tuliona kwamba hata wale wanaume wako tayari kuwasaidia wanawake, hakukaa tu wanaume kama ni wanaume. Tulikuwa kitu kimoja, kwa sababu wakati tulipokwenda kurusha mawe, mwenzetu mmoja ya kike alianguka, lakini mimi kwa macho yangu nilishuhudia mmoja kati ya mahujaji wenzetu wa Ikhlas alimdaka hakufika chini, na baadaye akamkabidhi mtu mwanamke na akamfikisha. Na tumeona kwamba viongozi hao hao ndio wanaowajibika kisahihi kabisa, kutokana kwamba ibada inayofanywa basi baadaye hutuliza mahujaji na kuwauliza maswali. Je, umeweza kutekeleza? Nani aliachwa nyuma? Nani hakuweza kufanya hichi? Na hicho nilishuhudia wakati tuko Jamarati. Wanasimama watu kisha kurusha mawe, wanajikusanya pahala pamoja, ikesha kiongozi mbele, aidha Mwalimu Suleiman na wengineo, wanaanza kuuliza nani ambaye hajawajibika na hilo, nani hakuweza, nani hakuachwa nyuma. Kwa hiyo tusihofie kwamba labda mtu mgonjwa au pengine ana matatizo au mtu mzima akienda kule Maka atapata shida. Kupitia Ikhlasi hakuna shida utakayoipata, kwa sababu unahudumiwa mwanzoni hadi mwishoni. Na zaidi nizingatie zaidi suala la kiafya. Mimi ni mmoja katika mgonjwa ambaye nilikuwa mgonjwa hasa kwa maana ya mgonjwa, lakini kila mtu akiniangalia hajui ni magonjwa aina gani. Lakini hii ndio Ikhlasi ambayo mimi ilianza kunisadikisha kwenda kwa madaktari kupata vipimo, na mpaka nikaenda katika safari yetu na nikatibiwa mzuri na nikafanikisha vizuri, alhamdulillah, Allah ndiye anayejua. Na mpaka ambapo nimerudi, basi madokta tunapigia simu, basi hakuzima simu zao, na hususan Mwalimu Ibrahim pale tuki Dr. Ibrahim tunampigia, basi bado yuko pamoja na sisi mpaka leo anatuhitimisha. Halikadhalika na Dr. Warda alituachia ripoti ambayo ile ilitupa mazingatio kuhusiana na afya zetu. Kwa hiyo na imani kwamba kusafiri na hii taasisi ya Ikhlasi basi ndio chaguo la mtu kuona kwamba anaweza kutekeleza ibada yake kwa usahihi na ukamilifu kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ameamrisha kufanya hivyo. Viongozi wanajishusha mbele ya mahujaji. Kwa nini wanajishusha? Wanataka kutekeleza ile haki ambayo inastahili kwa kila hujaji. Panapo tatizo anakusikiliza, anakutafutia njia, anatatua. Na ikiwa kama itakuwa tabu kwa wakati ule, basi anakupa muda, anakuambia subiri kidogo, na baadaye wanakufuata. Walikuwa wanatufuata hatua hadi hatua. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Ikhlasi. Hii ndiyo taasisi pekee ambayo kwa upande wetu tunaona kwamba ndiyo inasafirisha mahujaji na kufanya haki ya ibada mpaka tunamalizia, ambapo leo tuko katika hii tathmini yetu. Kwa hiyo yoyote ambaye amekuja na azma yake asirudi nyuma, ambaye tayari anataka kuchukua fomu achukue, na wale ambao wanataka kurudi tena turudi tena na tuwahijie wenzetu, na kama wengine hawajawahi basi wawaite wenzao waje kuingia katika hii taasisi. Asanteni sana.
Kina mama mashallah, kwa kweli imechangamka. Kama hakuna huko turejeshe huko.
Assalamu alaikum.
Nasi utajivunia.
Kwa watu wenzangu wote.
Shekhe Suleimani ndiye mwenyekiti, kiongozi makini mwenye harakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shehe Khamisi huyu madhubuti, katibu Yunasi kwenye mikakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shekhe Khamisi bin Abdul Hamid kwenye taasisi sana ajitahidi.
Dr. Ibrahimu naye Dr. Warda, hawa ni muhimu kwa kutupa tiba.
Mumesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwake.